Innal mu'mina taqiya, hakika yule mu'mini ambaye ni mcha Mungu kweli, la yunsihi alkhilafu tari'u almawaddata sabiqa, hayawezi yale makosa yaliyotokea aliyofanyiwa na mwenzake yakamsahaulisha yale mazuri na mapenzi ya kweli baina yao wakati wa nyuma. Muumini ambaye ni wa kweli kabisa, Muislamu ambaye yuko safi, la yunsihi alkhilafu tari'u, haiwezi kumsahaulisha yeye lile kosa ambalo kwamba lililotokea baina yao, almawaddata sabiqata, mapenzi yaliyotangulia. Kwa maana hiyo, mumin anapokuwa amekosewa, baada ya kukosewa anaangalia mazuri ya yule aliyemkosea, kisha yale mazuri yanafunika ili baya ambalo alilofanyiwa na mwenzake. Katika ndoa maisha yanatakiwa watu waishi design hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yafrak mu'minun mu'minatan, asitengane mu'mini wa kiume na kutengana na mu'mini wa kike. Yani maana yake mume asimuache mke wake kwa sababu ya mambo fulani ambayo yuko nayo. Inkariha minha khuluqa, ikiwa yule mwanamume kuna tabia fulani za mwanamke zinamkasirisha, zinamchukiza, radhiya minha akhara, huenda akaridhia tabia fulani alizokuwa nazo za mke wake kuliko tabia zile mbaya. Leo mathalan, yawezekana mke wako hajui kuvaa, shekhe. Unawaona wake wa wenzako mashallah, wanajua kuvaa. Mwanamke akipita, wewe mwenyewe binafsi unasema ni huru lain, ameteremshwa duniani. Lakini ukija kwa mke wako kuvaa, maskini hajui kabisa. Lakini mbali na kwamba mke wako hajui kuvaa, muangalie, ni mwanamke ambaye mwenye heshima na mume wake, ni mwanamke ambaye anajua kumpikia mume wake, ni mwanamke ambaye anajua kutunza familia yake. Yule anayejua kuvaa kule nje, yawezekana ni uzuri tu, lakini tabia hakuna. Ndani ya nyumba mume kila siku ni moto, utafikiri ni wa jahannam. Sasa wewe unatakiwa, ikiwa kuna tabia fulani ya mke wako inakuudhi, basi angalia zile nzuri, angalau zikusahaulishe ile mbaya ambayo mke wako yuko nayo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1469. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7741.